Asmani Pambangwa.
Ehe. Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africa.
Mm. Hivi kitu gani ambacho Tanzania tukifanya ambacho kitachangia mpira wa Tanzania ukakua na kwenda nchi zingine pia?
Tuache urasimu wa Usimba na Uyanga.
Kivipi?
Tuangalie soka kwa ujumla.
Sasa nazungumzia kama soka sasa Tanzania, ukiacha Simba na Yanga, ukiacha timu yako pia.
Ndio.
Je, unazungumziaje?
Kwanza la kwanza tuandae watoto au sio bana?
Mm.
Mfano kuanzia miaka 10, 12, 15 tuwalee wale kama walivyofanya hii Serengeti Boys.
Eh. Eh.
Unaona bana? Mfano kama Serengeti Boys jinsi ilivyo hivi sasa, wasije baadaye wakaja wakawabagani wale wachezaji.
Eh. Eh. Eh.
Ina maana waweke kwa pamoja, waende nao hivyo hivyo, sababu najua kwamba ile timu ni nzuri.
Sawa, lakini ilifanyika hivyo wakati wa Maximo ilifanyika, lakini ikafeli. Sasa kitu gani ambacho kingine unaweza ukafanya wakafanya timu ya taifa iwe kubwa zaidi?
Ilifeli, imefeli kutokana na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba urasimu wa Usimba na Uyanga. Unajua kuna tuseme tuzungumzie kama vitu viwili hivi.
Cha kwanza.
Kwanza serikali itie mkazo.
Eh. Eh.
Unaona bana? Yaani iweke mkono wake pale moja kwa moja kwamba wanajua kwamba tunafanya jambo hili, lakini na hii kuna budget hapa kwamba tunajua kwamba hawa vijana tutaweka kambini, kwa hiyo wanapata mahitaji yote, mtu atacheza mpira.
Eh. Eh.
Lakini anatoka hapo imewekwa kambi labda ya wiki 2, wiki 3, kambi inavunjwa, mchezaji anaachwa, anatelekezwa, anaingia mitaani, anafanya shughuli zake mwenyewe anavyozijua.
Mm.
Na kuna vishawishi vingi ambavyo vinaweza vikamsababishia mtu akajiingiza katika mazingira.
Vipi unazungumzia kuhusu ligi kuu ya Tanzania wakati huu? Kuhusu timu yako?
Timu yangu ya Yanga yani.
Eh. Yanga ndiyo timu yako.
Timu yangu ya Yanga, unajua pale sasa hivi tatizo ni financial. Pesa pale hakuna.
Eh.
Unaona bana. Sasa na mtu kama unapomtumikisha mtu bila ya kumpa
Kuhusu timu yako.
timu yangu ya Yanga yani.
Eh. Yanga ndiyo timu yako.
Timu yangu ya Yanga, unajua pale sasa hivi tatizo ni financial. Pesa pale hakuna.
Eh.
Unaona bana. Sasa na mtu kama unapomtumikisha mtu bila ya kumpa pesa, bwana fanya kitu hiki anakifanya, fanya kitu hiki anakifanya. Hapo awali wachezaji walikuwa na umoja sana, walikuwa wanacheza mpira kwa kujituma, kwa kujitolea. Lakini sasa baadaye akaonekana kwamba yule kocha naye kumbe ana madai yake kama ambayo yanafanana na wale, yule akaamua ajiengue.
Sawa.
Akaamua kujiengua na wale wakawa wamevunjika moyo.
Sawa. Sasa ukiangalia mechi iliyopita mmefungwa goli 4 na mechi inayokuja mnacheza nyumbani. Sasa je, matarajio yenu kama nyinyi washabiki mnataka kitu gani? Bado mtaendelea kufungwa au mnatarajia kwamba timu yenu ipate ushindi zaidi?
Sasa hapo hilo ni jukumu la viongozi. Nadhani kila mtu tatizo ile kashaliona liko wapi. Naona bana. Katika kurudi kwao nadhani watakuwa tayari wameshajipanga. Naona lile haitatokea tena.
Sawa. Vipi unavyomzungumzia mpinzani wako?
Simba kama Simba.
Eh.
Simba